Hai, karibu tena, ni storytime. Na leo kisa ambacho tunakiangalia sio cha Biblia, but it's a practical one. And by the way, uko na marafiki wangapi? Kuna mtu mmoja ambaye alisema it is not about having a certain number of friends, but it is having friends you can be certain of, yani marafiki wa kweli. Sasa sikiliza hiki kisa. Naitwa Douglas Omariba na hii ni storytime. Shuleni darasa moja, kundi la wanafunzi wakaamua kumfanyia mwenzao mzaha. Wakaandika karatasi wakambandika mgongoni. Ile karatasi ilikuwa imeandikwa "Mimi ni mjinga." Alafu wakaambia wenzao pale darasani wasimwambie kwamba amewekwa, kwa sababu walimweka kisiri, hakujua. Wakaambia wenzao, si unajua vile wanafunzi wanaweza kuwa watundu, wakaambia wenzao mtu yeyote asimwambie. Sasa hapa nyuma ana karatasi imeandikwa "Mimi ni mjinga." Sasa wao wakatoka wakaendelea na shughuli tu, mwalimu hakuwa ameingia. Sasa yeye huyu kijana alikuwa anashangaa, mbona wenzangu wanacheka? Anajaribu kuangalia nini cha kuchekesha, hakuna. Bara akiangalia wenzao wanacheka chini chini. Baadaye mchana, mwalimu wa hesabu akaingia darasani. Sasa alipoingia katika kule kufundisha, akauliza swali, akaambia kuna mtu ambaye anaweza kutatua hii hesabu? Ikawa hakuna mwanafunzi ambaye angeweza. Sasa yule ambaye mvulana ambaye alikuwa ameandikwa hapa karatasi amebandikwa kwamba mimi ni mjinga, akainua mkono akasema ninaweza. Mwalimu akamwambia njoo, akaenda na kabisa akajikaza akajituma, haikuwa rahisi, anakosea kidogo, anarejea kabisa, akachukua muda kiasi, lakini mwisho wa siku akapata sawa. Unajua, aliposimama anaingia, ndipo mwalimu aliona nyuma yake ameandikwa mimi ni mjinga. Lakini mwalimu akatumia hekima kubwa sana. Hakutaka kumwambia kwamba mbona umebandikwa bango hapo linasema kwamba wewe ni mjinga. Mwalimu na yeye akanyamazia asif hajui chochote. Sasa alipomaliza ameipata kuwa sawa, akamwambia simama hapo. Akatoa ile karatasi mgongoni, akamwonyesha, akashtuka, akamwambia wala usijali, simama tu ulivyo hivyo. Akaambia hili darasa, wanafunzi wengine kwa darasa, kabla niulize ni nani alimbandika hii karatasi mgongoni na kabla ni waadhibu. Hiyo najua hiyo ni ile bullying ya shule. Kama hukubuliwa form 1 especially, Bwana Yesu asifiwe, wewe una bahati. Sasa akawaambia wengine, kabla niulize ni nani amefanya hivi na kabla niwaadhibu, ningependa niwaambie mambo mawili, na hayo mambo ndio ningependa tujifundishe siku ya leo. Jambo la kwanza ambalo mwalimu aliwaambia ni kwamba katika maisha haya, na haswa alikuwa anamuongelesha ule kijana, akamwambia katika maisha haya watu watakupa majina, watu watajaribu kukuelezea ama kueleza mambo ambayo kabisa si ya kweli kukuhusu, but they are trying to define you in their own ways. Usiwasikilize wao, kwa sababu ukweli ni kwamba huyu kijana angejua kwamba mgongoni ako na karatasi imeandikwa mimi ni mjinga kabisa, hangesimama. So tunafaa kufanya nini? Watu hautawazuia kukupa majina, hautazuia watu kuongea vibaya kukuhusu, lakini unaweza fanya kitu kimoja, unaweza kuwapuuza. Mtu mmoja akasema hivi, kama unaenda safari ya mbali na usimame kurushia mawe kila umbwa ambaye anakubwekea njiani, safari ile hautafika. Maisha ni safari. Iwapo utasimama kujibizana na kila mmoja ambaye anakupa majina, anakuambia maneno yake, anajaribu yani kukudefine in their own ways, hautafika mbali. Na wala sijasema usisikilize watu, kwa sababu kuna wengine tunaambiwa ukweli. Somo la kwanza, puuza maneno ya watu.
Kuna watu wanakuambia kabisa hauwezi, lakini Biblia inasema nini? Unayaweza mambo yote katika Kristo ambaye anakutia nguvu. Jambo la pili na la muhimu, hapo ndio nilianzia. Ila mwalimu aliwaambia, inaonekana kabisa kwa hili darasa lote huyu kijana hana rafiki yoyote wa kweli, kwa sababu kwani nyote hakuna mwenye hata angemwambia ni kipi ambacho kinaendelea. Nyote mlinyamaza. Akamwambia yule kijana hivi, kumbuka, sio ni idadi ya marafiki ambao uko nao, lakini je, huyo rafiki anaweza kuwa ni mmoja, lakini ni rafiki wa kweli? Ndio maana nikaanza kusema it is not about a certain number of friends. No, it is about friends that you can be certain of. Najua kuna watu tumezungukwa na marafiki ambao kabisa nitawaita wakora. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale marafiki wanaangalia tu kile ambacho wana benefit kutoka kwako. But for you, you are gaining nothing from them. Yaani kuna ile hata kama ni kugrow, mna grow together, na kuna ile ya urafiki kabisa, yani hata mnasaidiana, hata mtu anakupigia makofi, ndio labda hajakusaidia anywhere, lakini atakupigia makofi ukiendelea mbele. Kuna watu kabisa hata rafiki yako akisikia umeendelea ananuna zaidi, anasikia oh, sijui fulani, kuna gari nimeona imetokea mpya mpya hivi hii town, wacha nisiseme ni gani. Sasa kama mimi Omariba napenda hiyo gari sana, wacha tu nisikuambie ni gani. Hasa labda nione rafiki yangu amenunua, sasa ninune nisema huyu na hii pesa yake kwani anaibanga ama anatoa wapi? If I cannot clap for my friends, by the way, uchawi inaanzanga hivyo. Hello, how many friends do you have? Are they true friends? Mwisho wa siku, kile ambacho tunajifundisha hapa ni kwamba puuza maneno ya watu, amini uwezo ambao uko ndani yako, lakini pia chagua marafiki wa kweli. Mungu akusaidie kufahamu marafiki wa ukweli na marafiki ambao sio marafiki. Kumbuka, kikulacho ki nguoni mwako. Mtu akitaka kukudhuru hataenda kutumia adui, atatumia rafiki. Je, au marafiki uko nao, can they defend you behind your back? Wanaweza kuondoa karatasi ambayo umebandikwa kwamba wewe ni mjinga bila wewe kujua? Wanaweza kukuambia? Naitwa Douglas Omariba na hii ni Storytime.